Gentlemen, hit them up with this one.
Huenda kwa sasa ukawa ni mtindo mpya kwa wachekeshaji wanapokuwa on stage wakihutubia ama wakichekesha kuwa tagged, kwani tuliona Chris Rock alipokuwa on stage kwenye tuzo za 92 za Oscar alivamiwa na mwigizaji Will Smith ambaye alipanda on stage na kisha kumzaba kofi mbele ya umati wa watu, na sasa kwa mara nyingine limemtokea mchekeshaji aitwaye Dave Chappelle. Mchekeshaji huyu alikuwa akiliongoza tamasha liitwalo Netflix is a Joke Comedy Festival huko Los Angeles, sehemu itwayo Hollywood Bowl. Ilikuwa ni usiku wa Jumanne ya Mei 3 na Dave Chappelle alihusu pamoja na wachekeshaji mbalimbali ikiwemo pia Chris Rock. Sasa kipindi ambacho tamasha hili ilikuwa mwishoni, Dave Chappelle akawa anafanya kuwaita wachekeshaji wote ambao walipanda on stage kabla ya kufunga na kisha kutoa maneno yao mwisho kama sehemu ya shukrani kwa mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria katika tamasha hilo. Sasa kipindi ambacho alikuwa mwishoni, ndipo mtu ambaye hakufahamika akapanda ni kama mwattack akamvaa kwa nguvu mbele ya umati wa watu, na inatajwa kwamba mtu huyu alikuwa mbele kabisa akiwa ameketi, lakini mara baada tu ya muda akamepanda kwa nguvu na kisha kumvaa Dave Chappelle ambaye alienda moja kwa moja chini, na kisha mara baada ya muda watu wakawa wamewazonga wawili hawa, yani Dave Chappelle pamoja na mtu ambaye alimvamia, na inadaiwa kuwa mtu huyo ambaye alikuwa akimwattack Dave Chappelle alitajwa kuwa na silaha, though haikuwa halisi, lakini ilikuwa ni mfano wa bastola, na haijajulikana mpaka sasa ni nini ambacho kilimpelekea mtu huyo kuweza kufanya kitendo hicho, licha kuwa watu maarufu kama Busta Rhymes lakini pia Jamie Foxx walikuwa ni watu ambao walimsaidia mchekeshaji huyo Dave Chappelle kipindi ambacho alikuwa tagged kumwondoa mtu huyu ambaye inadaiwa kuwa alijeruhiwa pia kutokana na mvutano ambao ulitokea katika incident hiyo. Sasa mara baada ya tukio hilo kutokea, Dave Chappelle akasimama na kila kitu kikawa sawa, na kisha akaendelea kufunga, lakini ikabidi kitu ambacho kimemtokea kufanya kama sehemu ya utani, na alipoendelea kuwaita wachekeshaji mbalimbali kwa ajili ya kufunga, ilikuwa ni zamu pia ya Chris Rock ambaye naye pia alikutwa na kitendo kama hiki kwenye tuzo za Oscar ambapo alipigwa kibao na mwigizaji Will Smith. So alipopanda on stage akamwambia Dave Chappelle kuwa hivi aliyekufanyia hicho kitendo ni Will Smith, yani akireflect kile kitendo ambacho kilimtokea, na hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, utani wa Chris Rock akifananisha tukio la Dave Chappelle na kile ambacho kilimtokea mwezi mmoja uliopita. Imedaiwa kuwa mtu ambaye alimwattack Dave Chappelle alipelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha, lakini pia kushikiliwa kwa muda na maafisa wa usalama wa LA, na imetajwa ameachiwa kwa dhamana ya dola 30,000 za Kimarekani kwa kitendo hiki, na watu kwa sasa wameweza kushangazwa, kwani kitendo ambacho alikifanya ni kikubwa sana na huenda angemdhuru vibaya Dave Chappelle, lakini kwa nini ameweza kuachiwa kirahisi kama hivi? Hii hapa ni SNS Management Man.